Mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wenye wakazi zaidi ya milioni 12, unakabiliwa na msongamano mkubwa wa magari. Barabara kuu kama Boulevard zikishuhudia idadi kubwa ya magari ambayo haikuwa ikishuhudiwa katika miaka iliyopita. Muda unaotumiwa na wakazi wa Kinshasa kufika kazini au kurejea majumbani kutoka kazini umeongezeka mara mbili zaidi tangu katikati ya mwaka jana na baada ya Rais Felix Tshisekedi kuingia madarakani. Wasafiri kama Jennifer Mwanatambwe wanapata wakati mgumu kuabiri magari kuelekea kazini kila siku.
Saute affected our lives because right now I.
Msongamano wa magari umeathiri sana maisha yetu. Sasa hivi ningekuwa nimechukua gari la kukodisha na kufika ninakoenda.
Hali hii imekuwa tatizo kubwa sana kwa utawala wa Rais Felix Tshisekedi anayepitia wakati mgumu kuonyesha madai yake kwamba ana ushawishi mkubwa wa kisiasa kuleta mabadiliko makubwa nchini humo na kumaliza kabisa ufisadi, licha ya kwamba alilazimishwa kuunda serikali ya muungano yenye idadi kubwa ya watu walio karibu na rais mstaafu Joseph Kabila aliyekuwa madarakani tangu mwaka 2001 hadi Januari mwaka uliopita. Msongamano mkubwa wa magari, huku maafisa wa ngazi ya juu serikalini wakilaumiana kuhusu nani anastahili kuwajibika kumaliza hali hiyo, vimeendelea kuangaziwa sana na magazeti nchini humo. Dumbwaga Isanga, mkazi wa Kinshasa, anasema wanataabika sana, akilazimika kutumia zaidi ya lita 10 za mafuta kila siku kuendesha gari lake, hali anayosema ni ngumu.
Nous sommes en train de souffrir, nous pleurons pour ça, nous sommes en train vraiment d'être peinés.
Natumia lita 10 za mafuta kila siku kutoka nyumbani kwangu hadi kazini. Kabla nilikuwa natumia kiasi kidogo sana cha mafuta. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa gharama ya maisha ambayo sijui jinsi ya kukabiliana nayo. Tunataka serikali kushughulikia mambo haya kwa haraka, la sivyo hali itakuwa ngumu kabisa.
Mapema mwezi huu, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alisema ameanzisha uchunguzi kuhusu ucheleweshaji wa upanuzi wa barabara za Kinshasa na kutaka mawaziri kadhaa na benki kuu ya nchi hiyo kuwasilisha nyaraka kadhaa za ununuzi kwa ofisi yake. Mwezi Julai, Rais Tshisekedi aliahidi ujenzi mkubwa wa barabara kwa usafiri wa magari kwa mwendo wa kasi, akisema ni zawadi ya Krismasi kwa wakazi wa Kinshasa. Lakini tangu wakati huo maafisa wakuu serikalini wamekuwa wakitoa ripoti zinazotofautiana. Mwezi huu kiongozi wa chama cha Tshisekedi Mark Kabund alisema asilimia 30 ya ujenzi huo ilikuwa imekamilika. Mkuu wa shughuli za Rais Tshisekedi Vital Kamerhe naye amesema theluthi tatu ya kazi hiyo imekamilika. Makundi ya kufuatilia hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamelalamika kwamba hakuna mradi wowote alioahidi Rais Tshisekedi kutekeleza ndani ya siku 100 za utawala wake ambao umetekelezwa hadi sasa. Miradi hiyo ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara, daraja na nyumba inagharimu dola milioni 304 na iliidhinishwa na bunge katika bajeti ya mwaka 2019. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.